Ruto asifurahi sana. Aliona tu jana vijana walichant tu hapo "Ruto must go, Ruto must go", na event ni yake na Ruto ni baba yake. Sasa hiyo inamaanisha ya kwamba sisi hatuna shida na mtu yoyote apart from William Ruto peke yake ambaye ni baba yake. Aliona tu vizuri jana. Vijana walimdanganya wakaenda hapo wakaserereka wakaserereka, dakika ya mwisho "Ruto must go" mbele yake, mbele yake. Hiyo inamaanisha maturity. We as Gen Zs we are very mature. Hata hakukuwa na chaos yoyote. Tulimwambia tu baba yako ndo shida yetu. Wewe hatuna shida na wewe sababu we sio president, we ni kijana mwenzetu, lakini kitu yako hii ni sawa. Lakini pia asifikiria kwamba tumefurahi na yeye sana, sababu yule kijana mdogo amefanya kazi mpaka kanunua hizo gari mingi. Eti moods. Eti moods moods. Yeye amefanya kazi lini mpaka kanunua gari hizo magari mingi hizo? Si ni pesa za Wakenya wenye wameloot na huyo baba yake. Tuliwaimbia "Ruto must go, Ruto must go." Waliimbiwa "Ruto must go" mbele yake. Eti sasa anafikiria sasa mimi naweza consolidate all youths wakuje pamoja, sijui wafanye nini. Watu walikuja, vijana walikuja hapo hapo mbele yako, kama umesimama unaimbiwa "Ruto must go". Event ni yako, umelipa kila kitu, lakini bado unaambiwa "Ruto must go, Ruto must go, Ruto." I'm happy with Gen Zs. I really love Gen Zs. These people are not cowards. Hawaogopi chochote, watakwambia tu ukweli. Baba yako lazima aende. Lazima aende. Vijana walienda tu hapo, walienda tu hapo, walienda tu hapo. George Ruto anadhani, hey, kumbe hawa watu wananipenda hivi, wanapenda baba yangu hivi. Lakini dakika ya mwisho alishtuka aje? "Ruto must go" hapo mbele yake, na hakuna kitu angefanya, angedu.